Haja the Credible Bebe Bebe UPUPU mwenyewe.
Mm.
Umeona video ya Mbosso akiwa na TID pamoja na Marlaw.
Mm.
Watu wameishadadia sana namna ambavyo jamaa ameonyesha upendo kwa Mbosso, lakini kuna issue ambayo inaonekana kuwa changamoto kidogo kwa producer Master J.
Mm. Mm.
Kama yeye hakubaliani na aina ya maisha kama yale, unazungumziaje?
Obvious mimi nimeiona hiyo video by the way. Mbosso na TID wako airport Dodoma pale. Hivi karibuni kumezuka mjadala wa Master J akimtaja S2kizzy kwa title ya beatmaker na wala sio producer. So kuna issues zimeraise hapo kwamba mabrother ambao walifanya vizuri zamani ni kama vile hawataki kukubali hivi utawala mpya wa vijana, which is nikasema mimi kwenye uchambuzi wangu hii haijakaa vizuri. Ukitazama namna ambavyo hata Master J wakati anafanya ile interview anazungumza kuhusu tofauti kati ya beatmaker pamoja na producer, kwa S2kizzy unagundua kwamba vitu vyote alivyovitaja Master J basi S2kizzy anavifanya zaidi ya hivyo. Kwa hiyo ukijaribu kumwangalia S2kizzy mtindo wake wa utengenezaji wa hizo beat, lakini vile vile usimamizi wa kazi zenyewe, kutoa wasanii, S2kizzy ni zaidi ya producer, ni zaidi ya beatmaker. S2kizzy ana uwezo wa kumaliza ngoma, kufanya mixing, inawezekana isiyo kwa ubora kama ambavyo maproducer ambao wamesomea sound engineer watafanya, lakini ana uwezo huo. So Master J alikuwa anasema kwamba issue ya kutengeneza producer ni msimamizi yule ambaye anapika kazi mpaka inakamilika, mtu ambaye yuko nyuma ya mpiga beat anayesimamia project, which is S2kizzy hivyo vyote anavifanya pale Pluto. S2kizzy ashatoa wasanii kibao, akina Chino Mashahidi wanatoka kwenye mikono yake. S2kizzy ametengeneza hiti nyingi sana. S2kizzy anapeleka ngoma beat yake ile ya Tetema ambayo wamefanya na Rayvanny na Maluma 2023 inaenda mpaka kuwa nominated kwenye tuzo za Grammy, na tuzo za Grammy wanamtaja S2kizzy kama producer ambaye ameandaa hiyo beat ambaye yeye anasema. Kwa hiyo ukilinganisha clip ya Mbosso pamoja na TID, ona namna ambavyo TID anamkubali Mbosso kwa namna ambavyo amekuwa akifanya mziki wake, uwezo na kila kitu. Na kwenye video hapo anaeleza wazi kabisa yuko yeye pamoja na Malo. So huu ni upendo, na nilishare mimi picha moja nikasema huu ni upendo ama uchawa. Ukiangalia comment nyingi pale zinaeleza bwana, hii ni love ya TID kwa bwana mdogo na kwa wadogo zake ambao wanafanya vizuri, na obvious amefanya hivyo. Angalia kuna clip yake moja ambaye yuko yeye pamoja na Rayvanny pale Dodoma, kama unakumbuka, mpaka alikuwa analia TID, Rayvanny anamwimbia freestyle, TID alikuwa analia. So hiyo ni love, na mimi nilikuwa natamani sana hawa mabrother ambao wamepita waoneshe upendo huo, wa appreciate hiki kizazi kipya, wakati huo wao wakibaki na heshima zao kama wachonga misingi, wachonga barabara, na wanabaki na heshima hiyo. Tuondoe hizo mentality za kwamba ubora wa vitu hupimwa kwa ukongwe pamoja na umri wa namba. Hiyo mimi sikubaliani nayo. Na hiki ambacho TID amekifanya, TID na Malo dhidi ya Mbosso, upendo huu ndivyo ambavyo Wakongo wengine waonyeshe, na hata yeye Master J aoneshe upendo huo, love hiyo kwa vijana wake maproducer hao wapya ambao sasa hivi wanafanya makubwa.
Haja the Credible Bebe Bebe.
Fido Dido mzee wa kupita na zote, wape elimu vijana.
Hatari.